Sisi tuna aina mbalimbali za mbegu ambazo tunazitumia. Kuna mbegu inaitwa Saro 5, alafu kuna mbegu inaitwa Tari 1, naye ni jamii ya Saro 5, alafu kuna Tari 2 na kuna Tari 3. Na hizi zote sisi huwa tunaangalia kila mbegu na ubora wake, na huwa tunayagawa mashamba. Kwa mfano kama hii ni mbegu ya aina ya Saro 5. Hii Saro 5 sisi huwa tunailima na inasaidia sana kwa kipato. Ina kipato, hii hairefuki sana. Ukiwa umejilimia kwa mfano ploti moja, una uwezo wa kupata hata tani zaidi ya 50 kwa ploti moja.
Kwa plot moja kama hii tunayoiona.
Na ploti moja lina heka 15. Kiasi kwamba ukilitunza vizuri watu wanapata mpaka tani 60. Kwa hiyo tani 60 ukishahifadhi vizuri, yani hapo ni wewe matunzo yako. Kwa hiyo utakapopata kwenye zao la biashara, unapokutana na bei zile nzuri, ambapo unaweza ukakutana na bahati ya gunia moja lile la kilo 100 alafu unauza kwa 150,000, basi wewe mkulima inakuwa ni furaha kwa kweli. Hao wakulima sisi ni kwa ajili ya kuwasaidia kupata huduma ya maji. Yeye akisha lipia shamba, akilipata basi huduma ya maji ni kazi ya ndio, maji ni bure kabisa. Kwa hiyo yeye mkulima atapata. Tunachotegemea kila mkulima aweze kukua kiuchumi. Na taifa letu kama unavyoliona linategemea sana sisi wananchi tunavyozidi kupambana, na nguvu ya vijana pia isiteteleke. Wakiwa wanapambana zaidi, basi ndipo wanapata manufaa na taifa letu linazidi kukua kiuchumi pia.